Kweli tangu
Lako kwanza na wengi wakujui.
naitwa Martha Paulo Msechu, nakaa hapo juu Mwenge, mtaa wa Mwenge. Nilipata mwaliko wa dada yetu Francis, sijamuona sasa, sijajua ne. Siku hiyo nilikuja tu kama basi basi, ila tumaini lilishakwisha kabisa, yaani nilifikia steji ya mwisho, nikasema basi tena Mungu, nimefikia mwisho. Kwa hivyo nilikuja tu kusikiliza neno kama watu wengine wanavyoendaga kanisani, wanasikiliza neno wanatoka kama walivyo, lakini wanatoka na shida zao. Ndivyo mimi kiwango nilichokifikia, na si kwamba Mungu hajawahi kunitendea, alinitendea, lakini kwa jinsi majaribu yalivyokuwa mengi na mengine yalipiga mpaka mwili wangu uliharibika, uliharibika kabisa, yaani uliharibika, sijui nilikuwa hata naumwa kitu gani, lakini mwili ulikuwa unaishiwa nguvu, akili ilikuwa inastaki staki, yani sikumbuki vitu, hata nikisoma kitu sikumbuki kabisa, yani akili ilikuwa hovyo hovyo, yani jinsi nilivyokuwa nikipitia yani kama vile nilikuwa nataka kama vile kuchanganyikiwa fulani, yani nilipata mwathiriko fulani. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilipofika hapa nilimwona Mungu kwa namna ya pekee ambaye huko kwingine kote nilizunguka sijawahi pata ona nguvu kama hii ambayo iliweza kunisaidia. Maana nilikuwa nikiingia mahali, ni kweli yale maneno yalikuwa ni mazuri, lakini yale maneno yalikuwa hayana nguvu ndani yake ya kuweza kunisaidia na kutoka kwenye nini, kwenye tatizo nililokuwa nalo. Narudi nalo vile vile, japo naitikia amina, lakini narudi nalo.
Hajapata maneno yenye nguvu. Alikuwa akipata maneno si mbalimbali, hajapata maneno yenye nguvu.
Nilikuwa napata tu maneno ya kawaida ya Yesu tu, ila yanatakiwa na nguvu ndani yake ili yanisaidie kutoka kwenye tatizo. Narudi nalo hivyo hivyo. Kwa hiyo nilipofika mahali hapa, kwa kweli nilikutana na nguvu ya ajabu tu siku ya kwanza nilipoingia.
Ukupata maneno hayo. Alipofika mahali hapa, nguvu ya ajabu alikutana nayo.
Kwanza tu nilipoingia siku hiyo, kwa kweli nahisi sijui kitu gani ni walijua. Yaani nilipoingia kichwa kilikuwa kinaniuma sana siku hiyo. Mwanzo wa ibada mpaka mwisho. Mpaka mtumishi alipokuja kuniombea tena mara ya pili hapa. Kwa hiyo niliona hapa sehemu ni sehemu ya tofauti. Kuna nguvu za tofauti zilikuwa zinaniuma, maana kichwa kile kilichokuwa kinauma kilikuwa cha ajabu mno. Basi aliponiombea hapa tu siku hiyo ndipo nilipoanza kuiona furaha yangu kwenye moyo. Mimi tangu nimezaliwa.
Oh, furaha ikarudi kwenye moyo.
Yaani tangu nimezaliwa.
Baada ya kuombewa tu, furaha ikarudi kwenye moyo.
Karudi moyoni.
Tangia umezaliwa.
Nimezaliwa sijawahi kuwa na furaha kwa kweli. Tangu nimezaliwa siwafichi. Ni heka heka mwanzo mwisho wa maradhi, wa uchumi, wa mahusiano, kila mahali. Yaani ilikuwa ni vita kila siku, yaani kila nikiamka vita, kila nikiamka vita, kila nikiamka vita, mpaka hapa nilipo, mpaka siku ile nilipofika hapa nilikuwa ni mtu ambaye nikamwambia Mungu basi, yaani nikawa kama vile ndo kama kesho nakufa, yaani nikawa naanza kuomba sasa toba ili hata Mungu akinichukua niwe katika hali ya usafi wa Mungu. Ndio nilishafikia kitu kia sio maombi mengine ya kuomba kuvunja wala kuharibu, sikuwa nayo
Kwamba toba, kama nikiondoka niende hata mahali pazuri.
pazuri nilisha nimepotea Nikamwambia Mungu, hawa watoto wao utajua.
Mwisho naomba sio kuishi tena. Tumaini limepotea la kuishi. Oh. Sasa Mungu amefanyaje baada ya kupata huko?
Kwa kweli mpaka hapa nilipofika naendelea vizuri sana kwa habari ya afya, niko vizuri, yani Mungu kanitendea, yani kaniponya, sio kanitendea, kaniponya haswa, sio eti wala maigizo, ni kweli
Unaendeleaje? Hakuna act wala maigizo, kakuponya kabisa.
kabisa
Hakuna act wala maigizo, kaponywa na Yesu Kristo.
kabisa, niko vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu.
Aone aibu kusema mpanda farasi na farasi wametumbukiwa baharini. Haleluya, haleluya. Mpanda farasi na farasi amewatukusia baharini. Yaani wale wakusema wametukusiwa baharini na uwe na amani.
Nahisi hata wale walichokuwa wanakifanya kitu labda wameshajua kabisa mtego umeteguliwa wapi, ila mimi huwa na mtindo wa kukaa kimya, sihangaikagi. Mimi ninachofanyaga tu, mtego ukiteguliwa naendelea na safari, watajua wenyewe. Wanajua kuniuliza kwamba mtego umeteguliwa wapi, hawataweza, hawatapata huo muda, sababu mimi wanafanya mtindo tu wa kutegua na kuendelea.
Sasa unawaambiaje wengine kwa habari ya nguvu hii hapa, mali hapa?
Kwa kweli mimi naomba msikate tamaa, hapa kuna kitu hapa, mimi nimeona kitu, mimi nimetembea sana, sitaki tu kusema mengi.
Sema tuambie tu, waulize kwamba ulitenda wapi na wewe uulize tu ajue. Alafu kuona matokeo, lakini umekuja hapa kuna shuhuda kukutana nazo Jehova.
Yaani
Wanasema amina pia. Umeona?
Yaani nimezunguka makanisa mengi mpaka ilifika mahali mdogo wangu alikuwa ananiambia, sasa wewe ukifa tutajua unasali kanisa gani? Nikamwambia sijapata kile kitu ambacho ninakitafuta cha Mungu alichoniambia kwamba nishushiwe mizigo. Bado mizigo niko nayo. Sasa ikishushwa ndo hapo hapo ndo nitasimama.
Oh, hallelujah.
Ikishushwa ile mizigo ndo hapo hapo ndo nitasimama, ndo nitajua hapa kweli Mungu yupo na neno lake linatimizwa katika hilo. Nikamwambia lakini kama itakuwa bado nitaendelea tu kumtafuta Mungu. Nilimwambia hata nikisikia yuko Ulaya nitakwenda kama kuna kusudi ulipo. Nipo tutaenda tu. Ili mradi Mungu tu nimuone kwenye maisha yangu, maana najua yupo na na uhakika yupo. Anafanya mambo. Kwa hiyo kwa wengine ni kutulia tu. Hapa kuna kitu cha Mungu,
Hapa kuna kitu jamani. Nasikia nasema hapa kuna kitu cha kimungu.
kuna nguvu ya pekee ambayo sijawahi kukutana mahali popote ambapo nilikuwa nikitembea kuombewa
Hapa kuna nguvu. Kuna nguvu ya Mungu, hujawahi kukutana nayo popote.
ya Mungu. Popote pale ambapo nilikuwa ninapita naombewa. Ogopa mtu unaombewa mbali alafu mwili unatikisika wenyewe. Mimi sehemu zingine nilikuwa nikienda napigiwa tu kelele, sio kelele. Ni maneno yalikuwa mazuri isipokuwa alikuwa hayafanyi kazi. Lakini hapa mimi nimekutana na nguvu inafanya kazi, japo maneno yapo kwa umbali kusaidia ile kufanya kazi, lakini nguvu inanitikisa. Hichi kitu mimi nilikiona cha ajabu sana. Mimi tangu nimeenda sijui kutikisika kama mwenyewe binafsi pasipo kusukumwa sukumwa
Ile power of Jesus. Hallelujah. Hii ndio anasema anointing yenyewe, miracle yenyewe. Hallelujah.
wala kufanyiwa mambo fulani fulani. Sehemu zingine ulikuwa unaweza ukasukumwa, ukakandamizwa, ukafanyaje, lakini hapa ni mwenyewe tu nimemwona Mungu mwenyewe mwenyewe pasipo kushikwa, pasipo kufanya nini, na amefanya marekebisho makubwa sana kwenye mwili wangu. Natembea vizuri, nakula vizuri.
Wakaribishe wanayeteseka, waambie watu wanayeteseka waje mahali hapa basi wasiogope.
Amina. Na nawaambia kabisa, maana najua watanipata, maana si wameoshiwa na wamebadilika. Hata nyinyi mmeona siku ya kwanza nilipokuja na hapa nilipokuja sasa hivi nakula hata vizuri, nilikuwa siwezi kula kabisa. Siwezi kula. Hivi nakula vizuri chakula, wala sisikii kitu kinaninyonga. Nilikuwa nikila chakula nasikia kitu kinanikaba kabisa. Kwa nanyongwa, natembea nanyongwa na kitu ambacho sikifahamu. Hiyo ilikuwa ni siri yangu, sijui kumwambiaga mtu. Na nimekunywa dawa za kila namna, miti shamba, madawa ya hospitalini. Yaani Mungu namshukuru sana
Hallelujah.
kwa afya kanitendea, maana najua mwanzo wa afya na mengine yanaendelea vizuri.
Hallelujah.
Kwa hiyo hapa naomba Mungu tu anifanyie mapesi kwenye uchumi wangu, nimshukuru Mungu kwa hichi alichonitendea, kunirudishia tumaini la uhai tena kwenye mwili wangu.
Yote atatokeza.
Kwa kweli naomba kwa bidii nipate kumshukuru Mungu tu, hichi ndio nilichokibakisha, sina neno kingine chochote zaidi kumwambia Mungu asante.
Bwana Jehova atafanya yote tu.
Amen.
Waambie tena mahali hapa, nguvu iliyoko mahali hapa, wasikate tamaa. Hebu waambie tena.
Usikate tamaa, Mungu yupo na nguvu iliyoko hapa hii ni ya msaada kweli kweli. Sitanii, sifanyi Mungu. Ukitulia vizuri, sijui kama kutulia, sijui nilikuwa imani yake, kwa sababu nilipokuja hapa sikuwa hata na imani wala sikuwa hata, nilikuwa najua ni yale yale nilikuwa nakutana naye kule. Kwa hiyo hapa nitakuta. Kwa hiyo kwa sababu nilikuja tu kwanza leo nikasema acha tu, kwa sababu sijakata tamaa kwa Mungu, ngoja tu niende. Ila kilichonisaidia hapa ni Mungu tu mwenyewe. Sijui hata hiyo imani sidhani kama tu ilikuwepo kwa jinsi nilivyokuwa. Sijui. Sijui kama ilikuwepo.
Mungu anaangalia moyo siku zote. Moyo na imani ipo ndani ya moyo. Imani haipo kwenye kinywa.
Kwa hiyo
Imani ipo kwenye moyo. Unaweza kusema kwamba uko na imani, lakini ndani ya moyo kwa kuna imani ya Mungu kwamba namhitaji Mungu, nimuone Mungu anisaidie, anipe mizigo yangu aliyosema.
Amina.
Ndipo niajue hapa ndo namuona Mungu na kumwabudu Bwana.
Ndio.
Na Bwana aliangalia kilicho ndani ya moyo wako, imani na kuponya katika jambo hilo.
Ndio.
Atukuzwe Jehova. Haleluya tu Mungu.
Kwa hiyo ni kutulia na kuwa na imani. Nguvu hapa ni kubwa, narudia tena, nguvu hapa ni kubwa, sijawahi kuona mahali pengine popote.
Ndio maana niwaambia, ndio maana hapa kuna vita vikubwa sana.
Wai, kwa kweli.
Hapa mtu anakuja anaondolewa kwa sababu kuna nguvu, asije akafanikiwa mambo yake. Anavunjwa imani, asije akaamini akafanikiwa zaidi. Kwa hiyo kama ataondolewa. Kwa hiyo nataka kuamini kung'ang'ania.
Yaani ukitoka
Ujue kung'ang'ania kwa sheria, usema Waongee waongeavyo, wasema wanavyosema, wasitoke. Ila uwe na kauli kama hiyo. Hiyo ndio imani. Waongee wanavyoongea, wasema wanachokisema, hapa sibanduki. Hii ni stika imenata mahali hapa, hakuna kuitoa. Labda wewe namna hiyo kwa jina la Yesu Kristo, sema amen. Muone msaada wa Mungu maisha yako.
Yaani narudia tena, nguvu ya hapa ni kubwa. Hata ile binti tuliokuja naye siku ile akisimama hapa atasema alichokuwa anakiona.
Alimleta binti mmoja tukakutana naye hapa siku hizi.
Kwa kweli nilishangaa hata alipokuwa akihudumiwa mwenyewe binafsi. Sasa yule hajui andiko, hajui nini, lakini nguvu ya Mungu ilimkuta na nilishuhudia mwenyewe.
Alikuambiaje alipoondoka?
Anaendelea vizuri, isipokuwa vita ni vikali vimenyanyuka.
Hiyo labda za kompyuta kuna mambo
Ni vikali, ameniambia tu vita ni vikali sana, ila anaendelea vizuri.
asiogope.
Tena vimeibuka kwa
Asiogope. Mwambie asiogope.
kweli, usitoke hapa, kuna kitu kikubwa kikubwa mno, sijawahi kukiona mimi.
Mungu atamhudumia.
Nasema sitaki kusema huko mahali nilikopita na pa watu wakubwa wakubwa wazito. Kwa hiyo mwenyewe tu wewe tulia, pata maelekezo, usitoke.
Haleluya. Asante. Asante.